Kijana wangu aitwaye Sila alikuwa na safari zake za bajaji, anatumia bajaji ambaye ni mali yake binafsi, huwa anafanya ruti zake za kusafirisha abiria kutoka Balangda Katesh, saa nyingine Katesh Mogitu. Siku ya kuamkia tarehe 3 asubuhi na mapema ameleta mzigo wa kuja Katesh kutoka Balangda mapema, na mara tu alipofika stendi ya bajaji pale Katesh alikutana na mafuriko hayo bila kujua nini kilichoendelea, akajikuta amebebwa na matope hayo kutoka stendi pale ya bajaji pale wanakopaki huwa kusubiria abiria au kuwaleta abiria na kuwashusha. Kabebwa juu juu, kagongeshwa na kwenye magari yaliyobebwa pia iliyosombwa, kapelekwa kwenye hiyo sheli ya Puma. Mafuriko yakagongesha yale magari na ukuta wa Puma pale sheli, basi ukuta ukabomoka, magari yale pia yakasombwa kuelekea upande wa chini karibu na gesti ya Capricorn. Bahati pia kulikuwa na kontena ina mizigo ya wafanyabiashara iliyopaki karibu na ule ukuta wa sheli. Sasa kontena kwa uzito wake ule, bahati nzuri ikawa inabebwa pia. Lakini sasa jamaa bajaji yake iligonga kwenye hiyo kontena. Sasa bajaji alikuwa anaeleaelea kama ngalawa, yani imetumika kama ngalawa yani. Basi ilipogota pale kwenye kontena, jamaa akadandia juu ya nani, wakati bajaji haina hata kioo. Basi akawa ameloa, hata macho haoni vizuri, matope, karuka juu ya ile kontena. Sasa kontena bahati nzuri haijapinduka, ila imebebwa tu nzima nzima, ikagonga ukuta pia ikakwamia kwenye geti ya gesti hiyo ya Capricorn. Basi jamaa akaweza kupanda juu ya paa la jengo hilo, huku anashangaa akiona watu wanapotaharuki, vitu vya watu vinavyobebwa. Basi mwisho akawa ametafuta macho yake kutoa matope, kutoa hana hata viatu, vimeshafuliwa bila yeye kujua. Basi mvua ilivyopungua, yani no, matope yale yalivyopungua, baadaye basi akaweza kuambiwa ashuke, tafute namna yoyote ya kushuka. Akashuka bahati nzuri. Sasa sisi katika kutafuta mawasiliano, mara ya mwisho tulimsikia yuko juu ya bati, lakini baadaye mawasiliano pia yanakatika, kumbe wakati huo wamefunga simu kwa sababu imeloa maji. Tukataharuki, lakini baadaye bahati nzuri watu wengine wakatupigia kwamba yuko mzima na afya njema, hana majeraha. Basi akambadilishia nguo. Basi mwisho baadaye sisi tulipopata nafasi fika nayo Katesh, tukaonana naye ametaharuki. Sasa bajaji ni kama inavyoonekana pale karibu na kontena ile pale. Kwa Hiyo ndio hali ilivyokuwa katika siku hiyo ya tarehe 3 kuamkia Jumapili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana katika hatua hiyo. Asante.